15 wa Efeso, andiko linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Naomba turudie ile mstari wa 15b, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tusome wote pamoja, twende. Rudia tena kwa juhudi zaidi. Asante sana. Mhubiri 3:1-8, nasoma kwa jina la Bwana. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Na hili ni neno la Bwana kwetu, tulipokee tukisema amen kwa Yesu Kristo. Baba, asante kwa neno ambalo tunalisoma madhabahuni pako kwa ajili yetu sote. Hili neno Bwana litakuwa nguvu, uzima na roho kamili kwa atakayelipokea. Na hili neno Bwana litahuisha mioyo ya watu asubuhi hii. Nitakuwa ni mjumbe, mtumwa na mnenaji tu, lakini Baba utakuwa ndiye utakao kuleta ujumbe kwa watoto wako. Nitumie utakavyo Bwana kwa utukufu wako, najiweka wakfu kwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa la Bwana liseme amen kwa Yesu Kristo. Asubuhi hii mtaniruhusu nizungumze kitu ambacho ni kigeni kidogo na kinaweza kuwa kina ugumu mdogo, lakini nimepata kibali kutoka kwa Roho wa Bwana nikizungumzie. Ni muhimu nikisema kwa kanisa. Amen. Somo ambalo nasikia kusema asubuhi hii linahusiana na kunena kwa watu ambao hawamo katika ndoa. Wote ambao hawamo ndani ya ndoa, hawamo katika ndoa. Ningetumia neno la Kiingereza ningesema singles. Na wewe ambaye upo kwenye ndoa, sikupotezee muda, kwa sababu haya mambo unaweza ukayapata na kukusaidia kwa ajili ya ndugu zako wengine na kwa ajili ya wale ambao kwa namna moja au nyingine mna ukaribu nao. Ni ujumbe ambao tunapozungumzia mwezi wa familia tusingebezi upande mmoja tu wa wenye ndoa tu na watoto tu. Tutakuwa na group lingine kubwa pale katikati la wale ambao hawamo ndani ya ndoa, bado hawajaingia katika ndoa, ama inawezekana hata hawataingia kwenye ndoa, hawana mpango, ama kwa sababu moja au nyingine hawataingia kwenye ndoa. Ni muhimu kwenye mwezi wa familia tuguse eneo hilo, maana nao ni sehemu yetu. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Nao ni sehemu yetu. Watu hao kama ningeweza kuwatambulisha kwa mafundisho yangu hapa mwanzo, ningesema hao ni wale ambao kwanza kabisa ni vijana wote wenye umri wa kuoa lakini bado hawajaoa. Vijana wote wenye umri wa kuoa lakini bado hawajaoa. Ni muhimu sana tuseme nao kitu kidogo asubuhi hii na tufanye maombi kwa ajili yao. Vijana wote ambao wana umri wa kuoa lakini bado hawajaingia kwenye kuoa. Lakini grupu hili la wale ambao hawako kwenye ndoa linahusisha wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wa ndoa zao zimefikia mwisho. Labda zimefika mwisho kwa sababu ya kifo, mauti imeingia, mmoja kati yao ameondoka. Kwa hiyo ni mgane au ni mjane, mwenzi wake ameondoka. Na kuna wengine ambao inawezekana mwenzako uliamka tu siku moja ukamwona amebadilika, akaenda mahakamani, akarudi na karatasi akasema sio mume wangu, sio mke wangu, basi ndoa haipo tena. Ni grupu ambalo lipo na hatuwezi kuacha kusema kitu kwenye grupu hilo, kwa sababu haya mambo yakitokea, inawezekana ndoa inajenga na wawili, lakini ndoa inaweza kavunjwa na mtu mmoja. Kujenga ndoa lazima wote wawili muwe na kusudio la moyoni la kujenga. Peke yako, hata kama ulikuwa ni mtoto mzuri, kijana mzuri, ni dada mzuri, binti mzuri, makuzi mazuri, familia nzuri umetokea, kama mwenzako hatoi support, Inawezekana usije ukafanikiwa kusudio jema ulilonalo la kujenga familia na ndoa nzuri. Kwa tuna watu ambao watakuwepo makanisani na wanawezekana wapo hapa ambao tusingefanya mwezi mzima tukanyamaza bila kusema neno kwao. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Na tuna vijana wengi ambao waliwahi kuwa na mahusiano yakavunjika, kawa na mahusiano mengine yakavunjika, mambo yakatokea, na wapo kanisani, hayuko kwenye ndoa, sio mtoto mdogo, sio kwenye group la watoto, ambaye anahitaji kutiwa neno, kutiwa nguvu, kujengwa. Na asubuhi hii huko ndiko ambako tunatamani tuweze kwenda, na tukishazungumza kidogo kwa ufupi katika eneo hilo, tutafanya maombi na kundi hili. Mwingine yeye analea watoto kwa sababu moja au nyingine, yeye mwenyewe ni single, lakini amepewa jukumu labda na familia, labda kuna kifo kilitokea, akaambiwa saidia kulea mdogo wako anaishi naye, saidia kulea huyo mpwa wako yuko naye pale. Yeye mwenyewe ni single, ana wajibu. Ni vizuri tuwe na neno kidogo la kusema kwa ajili yake, naye afahamu ya kwamba mwezi huu hauko upande mmoja tu, unatazama katika nyuzi zote 360 za familia na ndoa na jamii kwa ujumla. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Labda kidogo mniruhusu niseme juu ya hii tatizo la talaka. Ndugu zangu, kwa msimamo wa kanisa letu na msimamo wangu binafsi, talaka hakuna. Biblia inasema ya kwamba Mungu, Malaki 2:16, Mungu asema Bwana anachukia kuachana, anachukia kutalikiana. Ni kitu ambacho Mungu hakikubali. Kama Mungu hakubali talaka, mimi sina mamlaka na nisingependa nijiingize kwenye mtego wa kuikubali talaka. Lakini kubalance, inawezekana mume wako ataamka asubuhi, whether ni kwa maamuzi yake tu, whether ni kwa kuona kuna kitu kingine bora kuliko wewe, mke wako ameamua kukuacha pale, unampenda Mungu, upo unashangaa kwa nini kinatokea kitu hiki kwa maamuzi yake. Nisema ibada iliyopita ya kwamba pamoja na kwamba kuna spiritual dynamics za ndoa, kwamba kuna vitu lazima vikae sawa sawa kiroho ili ndoa ifanye iende vizuri, lakini pia kuna utashi wa mtu mwenyewe. Ni topic ngumu, lakini lazima tuizungumze madhabahuni. Ni kitu kigumu, lazima tukiseme vizuri ili tukusaidie unapokuwa umepita huko. Nimesoma makusudi mhubiri kwamba kuna nyakati mbalimbali chini ya jua. Kuna majira. Kule kwenye Danieli 2 amesema ya kwamba Mungu ndiye anayeweka nyakati na majira, ni Mungu. Unaweza ukapita kwenye kipindi cha kukumbatia, lakini ikaje kipindi cha kutokukumbatia. Lakini yule ambaye alikuwa anaomba, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa amesimama vizuri, alikuwa anamtaka Mungu, yupo anaendelea kumtafuta Bwana, tuna neno kwa ajili yake pia. Tuna neno la kumwambia ya kwamba Mungu bado yuko pamoja naye. Tumeomba katika ibada ya kwanza, tumeombea wajane. Wamekuja mabinti wadogo wadogo. Inawezekana ajali, inawezekana ugonjwa, inawezekana nini kimetokea. Binti mdogo mdogo kapoteza mume. Haya mambo yapo, na lazima mwezi huu tuwe na neno angalau dogo la kusema na mtu yule ambaye anapita au amepita katika eneo hilo. Tuko wote wa Kristo. Lakini pia kuna vijana ambao kwa sababu zao tu wenyewe hawataki kuoa. So mnafahamu kuna kundi hilo pia. Sababu zao tu wenyewe. Umri upo, hela zipo, mtu ni mzuri tu, lakini haoi. Naye tumseme kidogo, si ndio ndugu zangu? Tuwaseme kidogo, sio kitu kizuri. Hela ipo, ana kazi, ni umri umekwenda, umri mkubwa. Waoaji wetu wamekuwa nao, sijui ni nini kimewaingia. Mungu awafungue kupitia ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo tuseme kidogo asubuhi ya leo. Hii yote ni magrupu ambayo nitaka nikuonyeshe. Tusingefanya mwezi wa familia, mwezi wa ndoa, tukalisahau ili grupu. Tutakuombea tunapomaliza. Tutakwenda kusema maombi, tutamwambia Bwana akutie nguvu, akuwezeshe. Ngoja niseme kitu kingine katika utangulizi wangu pia, kwamba ndugu zangu, kuwa single si tatizo. Kuwa single si laana. Tuna mifano ya kibiblia. Kuna mifano ya Biblia single, wakina Yusufu walikuwa singles na wakafanya vizuri na kupata kibali mbele za Bwana. Kina Yusufu.
Mambo yake kaenda vizuri, career yake kaenda vizuri, vipawa vyake vikang'aa vizuri. Kwa kuwa single, naomba kama wewe mwenyewe ulikuwa unajiona kama una mkosi, kama una bahati mbaya, kwa sababu tu kuna kijana mmoja alikutumia WhatsApp message, sikupendi, mwanamke gani, binti gani, kwa namna moja au nyingine uko hapa umekata tamaa, umechoka, unajiona sifai mimi na nuksi gani, mpaka natumia message. Nataka niseme ya kwamba there's no problem at all na maisha yako. Uko vizuri mwanangu, hakuna tatizo. Value yako, worth yako, thamani yako haitegemeani na opinions za mtu fulani. Hallelujah. Suggestions za watu fulani. Yeye ana vipimo vyake vya kupima watu, ana vipimo vyake vya kuwaelezea watu. Vipimo vyake vikikukataa haina maana ya kwamba wewe uko vile. Inawezekana kwanza ni zaidi ya vipimo vyake vya kipuzi puzi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuwa single, mimi nadhani ni wakati mzuri pia wa kumtumikia Mungu. Nisema ibada ya kwanza, si tulioa jamani, huwezi kukurupuka tu siku, Baba katika jina la Yesu nakemea fire, fire. Atakuja atakugusa kabisa, atakwambia mwenzangu uko vizuri. Si sawa ndugu zangu wakongwe, si ndio ndugu zangu? Atakuuliza. Uinuke tu, unakurupuka pa, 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 kwenye blanketi, unaanza kusema fire, nakemea. Atajua huyu kama kichwani ziko sawa sawa, basi kuna ndoto ameota hapa saizi. Ila wewe single umepanga una kachumba kako, wewe anytime Roho akikukurupusha unakurupuka naye Roho Mtakatifu. Wakristo semeni amina kwa Yesu Kristo. Hey. Roho wewe ukiamua, kuna watu wako kwenye ndoa wanatamani wangerudi kwenye usingo ulionao wewe, ili wamtumikie Mungu, ili wawe na freedom ya maisha yao, lakini tayari tumeshawakamatisha kule, hatoki. Takufunga lazima atoe ratiba, mfungo utakuwaje, utaenendaje, utakuwa na futuru saa ngapi? Tuko watu wa Kristo, eh? Mambo yako yanatakiwa wewe wazi, ueleweke. Kwa sababu hiyo single una uhuru wa kumtumikia Mungu zaidi. Una uhuru wa kumtumikia Mungu. Uhuru mkubwa sana. Kwenye ndoa kule kuna dynamics nyingine. Sasa sio kubaya, ni kuzuri, hizo nazo zinatusaidia kuwa vizuri zaidi. Lakini kwa sababu amesema vizuri sana, amesema mhubiri anasema ya kwamba kuna nyakati na majira. Tulikuwaga kama wewe, sijui kama mnafahamu, tulikuwaga vijana kama ninyi. Hey, tulitumia wakati ule. Lakini sasa tuko kwenye upande mwingine. Mungu ndiye anayeseti hizo seasons na times za maisha yako. Ukiwa single, enjoy your singleness. Tembea vizuri. Wewe ukiwa na ujauzito utavaa high heel ukiwa na ujauzito. Kwa sasa hivi vaa high heel yako, si ndio eh? Piga high heel yako, tembea unapokuja kutoa sadaka, unakuja vizuri tu na high heel yako unatoa. Utakapoanza kuwaleta hao binadamu wengine, high heel mwenye utaivua. Wakristo waseme amina kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo enjoy. Inawezekana umechelewa kidogo kuanza familia, kuolewa, kupata mchumba na kadhalika, na inawezekana wazazi wameweza kusema mbona unachelewa, mbona hivi na hivi. Usianze kujishusha value yako. Usianze kushusha ile self esteem yako. Usianze kujiona labda na nuksi, labda na mkosi. Bwana Mungu atakupa. Mungu ni mwema tu, Mungu ni wa haki. Kwa wakati na majira yake atakupa. Na kwa sababu hiyo nataka niseme na mabinti zetu asubuhi ya leo, usikubali kabisa, usikubali kabisa mtu kwanza kukunyanyapaa kwa sababu labda kaumri kako amekwenda hivi kidogo, labda kwa sababu anaona na uhitaji sana wa mume, anaanza kuchezea chezea. Kataa. Kataa. Sema amina kwa Yesu Kristo. Na eneo amesema Mtume Paulo kwa Waefeso, kitabu ambacho nakitumia kwenye habari ya ndoa na familia mwezi huu, amesema ya kwamba tusienende kama wajinga, lakini tuwe tuliojaa hekima. Nimechukua makusudi mstari ule, ya kwamba katika maisha yako ya kutokuwa katika ndoa uwe na akili kichwani. Uwe na akili kichwani. Point yangu ya kwanza, Uwe na akili kichwani. Mara nyingi sana singles ni target, mnalengwa. Single anatafutwa, single anatafutwa, whether ni mjane, whether ni mgane, whether ni kijana ambaye uko kwenye umri wa kuoa lakini upo upo tu, ueleweki mwelekeo wako, au ni binti. Na kuna namna fulani ambavyo watu, wanawake, wanaume wanakutafuta ili waibe rasilimali zako, wachukue rasilimali zako, ili wapore vitu vyako. Na hii ningependa kuisema kwenye pointi ya kwanza ya kwamba mnahitaji kuwa na akili, kwa sababu katika maisha ya usingo eneo la kwanza ambalo huwa linaathirika ni kwenye rasilimali zako. Kuna vijana ambao sio waoaji kabisa, hana mpango wa kuoa, ila yeye ni mchezea mabinti zake, ni kuchezea mabinti tu. Anataka achezee hela zako, achezee feelings zako, achezee mwili wako. Anataka kutumia kama toy la kumbusubusu, la kudai hela, nipe mtaji, nipe hela, nipe nauli ya mwendo kasi, nipe nini. Anataka utumie tu. Anajua ni dada una kazi, ni officer, wewe ni officer uko una kazi yako, ni officer, una hela zako, umenunua kigari chako kile, basi ndio anataka kutumia kama mtaji. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Tu kwa sababu anajua una uhitaji wa kuolewa, kataa. Kataa. Lazima ufahamu ya kwamba kuna kusudi la Mungu pana kuliko mwanamume. Na pointi yangu ya pili, nitarudi kwenye pointi ya kwanza baadaye. Pointi ya pili, usiabudu mahusiano, mwabudu Mungu. Usiabudu mahusiano, mwabudu Mungu. Kama unapokea sema amina kwa Yesu Kristo. Siabudu mahusiano. Na ngoja ni wa include hata na wale ambao tumeoa na kuolewa. Kuna wale wameoa tu binti binti ni turembo rembo sana, basi unaogopa kataondoka, hata unashindwa kuja kanisani, kisema leo najisikia vibaya siende kanisani, basi na unakaa nyumbani baba mzima. Una tatizo, unaabudu wewe. Hicho kibinti ni Mungu wako, hiyo ni idol, hiyo ni sanamu. Mmeona ka kijana kana hela, sijui ni kabosi bosi, ni kaafisa kule wapi kule, kana safiri safiri kwenda Ulaya Ulaya, basi kana kudrive kama kuchanganya. Sema leo tusali, au sio na kiroho, ndio hapo unapokwamia meli yako inapozamia hapo. Anaamka asubuhi, unajua nilikuwa kwenye seminar wiki iliyopita nimechoka, leo naona ngoja taenda ibada ya pili, ibada ya pili bado saa 4 amelala. Nilikuwa mbona ukuja Jumapili? Mume wangu alikuwa hajisikii vizuri, na cover cover mambo unajaribu kuhide hide. Unapotea na kamekaa kwako. Never worship relationship. Worship God. Mwabudu Mungu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Mwabudu Mungu. Mahusiano haya ni temporal, ni ya duniani hapa. Ni hapa kitambo kidogo tu. Lakini ushirika wako na Mungu ni wa milele. Nirudi kwenye pointi ya kwanza ya kwamba kuna kusudi pana la Mungu katika maisha yako kuliko mahusiano hayo. Na ushirika wako na Mungu, ushirika wako, uhusiano wako na Mungu ndio utakao determine thamani, maana, kusudi la Mungu katika maisha yako. Kama una ushirika mzuri na Mungu, kama unatembea vizuri na Mungu, kama unaishi vizuri na Mungu, taka nikwambie utaona kibali, neema, mlango, njia, utamwona Bwana, utakuwa na ushuhuda wako. Hata kama hautakujaga kuolewa maisha yako yote, bado utakuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu yuko pamoja nami. Utakuwa na ushuhuda. Na kama utaolewa kwa kuchelewa kidogo, utakuwa na ushuhuda mzuri. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Wajane nao ni target, dada zangu. Wagane ni target. Mara nyingi sana kuna watu wanataka kuchezea feelings zako, wanataka kuchezea rasilimali zako, wanataka kuchezea maisha yako, kwa sababu wanajua uliwahi kuwa na experience ya kuwa na mume na sasa hauna mume, wanataka kuchezea maisha yako. Uliwahi kuwa na experience ya kuwa na mume na sasa hauna mume, wanataka kuchezea maisha yako. Nataka nizungumze kwenye point number 1, jenga ushirika mkubwa sana na Mungu wako. Imarisha ushirika wako na Mungu.
Na mara nyingi sana unapozidi kuwa karibu na Mungu, unapozidi kujitoa kwa Mungu, Mungu ataonekana kwako. Kuna mifano ya kibiblia ambayo ningependa kutoa. Nitoe mwanamke wa Sarepta. Yule mama amefiwa na mume wake, mtumishi wa Bwana, ameondoka. Mama amebaki na familia, majukumu mengi, kulea watoto, kusomesha watoto, kuhudumia watoto, chakula, uchumi na kadhalika. Maana palipokuwa wawili pamebaki mmoja. Kwa ukweli kabisa kuna kitu kimeondoka, kimepungua. Kuna kitu hakipo. Tusikidharau kitu kile. Akiwepo yule mama, kuna baraka ambazo tunazipata zaidi ya kwamba ni mke wangu. Kuna vitu vinakuja nyumbani kwangu kwa sababu ni naye. Amen. Mambo ya yale. Na wakina mama, ushaona mama akisafiri, mimi akisafiri, matumizi yanashuti juu sana. Maisha yako nacho kitu. Si ndio baba? Kweli kabisa. Yanashuti juu. Maana ukienda umevaa kama mchungaji na tai, ukienda vile nyanya ya shilingi 500 utaambia shilingi 1000 mzee. Sasa na suti anze kupunguzisha, naomba nipunguzie 200. Umeona Wakristo mambo yalivyo magumu hapo. Wewe mchezee mke wako utamkumbuka siku moja. Lakini kina mama kwa kubageni nyanya. Mimi nikimsindikiza mke wangu nabaki kwenye gari, sitoki kwenye gari. Ile aibu siwezi huko. Nyanya hizi, hii sado. Hallelujah. Mimi ningefika pia sado 20,000, toa 20,000 tu bwana. Kwanza sikumbariki yule mama, ana uhitaji mwingi, ukitoa ni utumishi tunafanya pale. Matumizi yanashuti kwa tunampigia simu Nzega, bwana rudi huko, hali mbaya mama huko. Kuna namna fulani mwenzako akiwa hayupo mambo yanakuwa magumu. Na dada zetu ambao ni wajane, ningependa asubuhi tuwaombee kwa mzigo. Sasa yuko peke yake, mwingine ameachwa na watoto wadogo wadogo, bado hawasomeshi ada. Mnafahamu shule sasa hivi ada zilivyo ghali, ada shule, watoto na management ya watoto. Sasa huyu dada yuko peke yake, anahangaika, anakaa, anapambana, na kuna watu wanataka kumnyang'anya na mali zake, sijui shemeji zake wana mpango wa kuchukua nyumba, kuchukua sijui nini. Yuko na frustrations na haya mambo yamemzunguka, na wakati ule ule anahangaika na ada za watoto, chakula cha watoto, mambo magumu na kadhalika. Lazima kanisa lisimame liseme neno la kumtia moyo mtu huyu asubuhi ya leo. Watu wa Mungu, semeni amina kwa Yesu Kristo. Na hapo nijazie, wametuandike wosia. Andika wosia kwamba mimi mali zangu nikiondoka, mimi nawapeni ushauri, acheni mke wako tu, kwamba mke wangu atamiliki na akiondoka basi watoto wagawane, ili wasianze kupiga mahesabu kwenye mali zangu mimi na mke wangu, watafute za kwao. Kwani mimi tulianzaje na Joyce? Sema amina, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo kuna haja tuwatie moyo singles wote, singles wale ambao wapo kwa sababu jamaa limekutaliki, yupo kwa sababu kila ukipropose binti anakukataa, kila binti amekukataa, umepata mshtuko. Maana kuna stages za hii mambo, separation, breakups za uchumba na mambo ya divorce. Stage ya kwanza ni shock. Shock kwa sababu ya hivi kweli inatokea, because it's unexpected. Sikutarajia nitaishia kwenye divorce, kwenye talaka, kwenye nitaishia hapa. Namba 2 ni fear. Anakuwa na hofu ya kwamba hivi ni mimi nimesababisha au ni mwenzangu amesababisha. Hofu ya maisha ni kama anasema hivi ndio maisha yangu yamepotea, hivi nimepoteza kila kitu, hivi ndio imekwisha. Lakini namba 3 kuna kuwa na uchungu, maumivu. Anakuwa na uchungu, kwa nini mimi imetokea haya? Watu wa Mungu, nataka niseme ya kwamba baada ya kuwa umeona matendo ya Bwana katika mahusiano na maisha yako na mwenzako, ni muhimu sana sana ukaseti mazingira ambayo ni salama kwenu wote. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Seti mazingira ambayo ni salama. Vijana ambao wamepropose vitu haviendi, anakubali, mara wanaenda mabinti wengine wanapeka umbea, vijana wanapeka umbea, achana na yule, wapigana na yule shatoa mimba 3, achana na yule hana kazi, achana na yule. Mambo haya yapo kwa vijana, si ndio eh? Yapo. Kitu kinataka kuonekana kinaenda vizuri, wamepeka umbea, wamemwaga kule sumu, wamepeka kule fitina.
Vitu vinaharibika, vijana wanaondoka. Kuna vijana wako hapa nao wana uchungu. Nataka niseme ya kwamba kukataliwa na binti mmoja, kukataliwa na kijana mmoja haina maana ndio umepoteza kila kitu maishani mwako. Bado Mungu yuko pamoja nao. Bado Mungu ana kusudi na maisha yako. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Kwa ukiwa umejenga mahusiano, ukatunza rasilimali zako vizuri, ukawa na hekima, mstari wa Paulo ya kwamba usiende kama mjinga mjinga, bali kama uliyejaa hekima, ili uweze kupambanua hapa huyu ana nia gani, huyu anataka kunichezea chezea tu au anamaanisha, huyu yuko serious ama anakuja kutaka tu kupata hisia zangu. Wale wanaokuja kwa ajili ya hisia utawatambua tu kirahisi, hao unaanza kuweka kando, unaweka kando, hatimaye Bwana amlete ambaye ni sahihi katika maisha yako. Na mimi nakuombea kupitia maombi ya siku ya leo, Bwana afunue watu ambao wanamaanisha, watu ambao wanakuja anasema ya kwamba mimi ni huyu Bwana amesema nami, huyu ndiye ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yangu. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana amlete aina ya hiyo mtu katika maisha yako, ili uweze kuwa na ushuhuda mzuri katika maisha yako. Mtu wa Mungu, sema amina kwa Yesu Kristo. Na kuombea na vijana ambao mnachezea chezea mabinti zetu, Mungu awasamehe sana. Wengine Mungu ametubariki tuna watoto wa kike, kwa hiyo tunaanza kuangalia huko mbele huko. Vijana ambao mpo tu kutaka tu kuwavuruga, kuwachanganya, kutaka hisia zao, kutaka tu rasilimali zao, Mungu awasamehe sana asubuhi hii, na mtubu na mbadilike. Hatuleti watoto wa kike ili mkawavuruge na hisia zao, tunawaleta ili self esteem zao ziwe kubwa, wawe na uimara, wawe madhubuti, wawe sawasawa, wawe wanajiona wako salama. Zaidi kusema amina kwa Yesu Kristo. Na vijana wetu pia tunataka tuwe na vijana ambao wana uimara, wana umadhubuti katika maisha yao. Dada zangu ambao mnalea kina dada, kina kaka ambao mnalea watoto, umepewa jukumu la kulea uko peke yako, muamini Mungu ya kwamba hatakuacha. Bwana atakusaidia. Watasoma hao watoto, watafanya vizuri hao watoto, watafanikiwa watoto. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Na jambo la mwisho kabisa ambalo ningemalizia, nataka niseme ya kwamba muombe Mungu unachukua hatua kujiepusha na kila mahusiano yatakayokuwa yanalenga kukushusha chini, mahusiano ambayo yatakuwa yanalenga kukurudisha nyuma, mahusiano ambayo yatakuwa yanalenga kushusha morali yako, kushusha ile morali yako nzuri, positive attitude, ile hali. Jiepushe na mahusiano. Watu ambao wanakuja kunyanyapaa, jiepushe nao, weka pembeni, kataa. Tafuta watu ambao wakija watakufanya ujisikie una thamani, una heshima, unakubalika, ni mtu wa maana, ni mtu wa thamani. Kaa na watu kama hao, watakusaidia sana katika maisha yako. Ningemaliza kusema story ya mwisho kabisa ya Daudi. Ni sura ya 24 kitabu cha Samueli wa kwanza. Daudi alikwenda akachumbia kwenye nyumba ya mfalme Sauli. Alipokwenda kuchumbia kwenye nyumba ya mfalme Sauli, akachumbia, kwanza alimpenda binti wa kwanza wa Sauli. Yule binti wa kwanza wa Sauli kwa namna moja nyingine havikuunga vizuri, na akaishia kwenda kuolewa na bwana mwingine. Mwishoni mdogo wake na huyo binti, mtoto wa pili wa Sauli, kwa Kiingereza tunasema the younger daughter of Saul, yeye mwenyewe akaanza kumpenda Daudi. Alipoanza kumpenda Daudi, akazungumza na watu wengine, wakamwambia bwana, wakaenda kumwambia Daudi, mtoto wa mfalme wa pili anakupenda sana. Hatimaye wakaoana, wakaanza familia yao. Na yule binti kwa sababu alikuwa amempenda sana Daudi. Ni somo zuri sana, ningetamani kufundisha vijana kuoa binti anayekupenda sana, kuolewa na kijana anayekupenda sana, sio kijana ambaye anapenda degree zako ama urefu au ufupi wako ama kiatu chako ama miguu yako au macho yako, anayekupenda sana. Kuna vitu vizuri sana ukivistadi pale utagundua huyu binti aliyeletwa na Bwana alikuwa anaitwa Mikali, alikuwa amempenda sana Daudi, na mambo mengi yako pale unaweza kujifunza. Huyu binti ameanza kuishi na Daudi, wameanza kufanya familia yao. Ghafla kwa sababu ya uadui kati ya Sauli na Daudi, Sauli akainuka siku moja akaenda akamchukua binti yake kwa mume wake. Tuma askari, toa kule. Akaenda kwa makusudi kumuumiza, kwa ajili ya kumuumiza Daudi, akaenda kumuozesha binti yake kwa mwanamume mwingine ili imuume, ili aone yani ubaya uliokithiri wa Sauli kwa Daudi. Nataka niseme ya kwamba kuna mazingira kama hayo yanaweza kutokea.
Kwa namna moja au nyingine ukajikuta vitu vinatokea kinyume cha utashi wako, kinyume cha mapenzi uliokuwa nayo, kinyume cha matarajio yako, usiogope. Nataka niseme ya kwamba mwishoni mwa story Daudi aliweza kumpata tena mke wake Mikali. Alirudi tena Mikali katika mazingira mengine. Nataka niseme ya kwamba Bwana ukiwa mwaminifu kwake atarejesha vitu ambavyo shetani amechukua kwako. Atawarejesha wale ambao shetani amekunyang'anya. Bwana atarejesha mahusiano mazuri uliyokuwa naye. Kama ni kijana aliyekuwa ana kusudi la kukuoa, atarudi tena. Nataka niseme ukiwa mwaminifu, Bwana atawarejesha wale watu sahihi kwako. Bwana atarejesha vilivyoliwa na madumadu na parare, vitarudishwa kwako. Bwana atachukua vile vilivyokuwa vimeibiwa, vimeondolewa kwako, Bwana atakurejeshea. Kwa nataka asubuhi hii, kama ni single, furahia usingo wako. Kama ni mjane, mwambie Bwana asante, ulinipa yule mtu tukawa naye, ukamchukua kwa watu wako. Asante Bwana kwa kunipa kuwa naye kipindi hicho, na sasa maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa naendelea kukutumikia Bwana. Natumia msimu na majira na wakati wa usingo ulionao kumtumikia Bwana, kumlingana Bwana. Mimi ningetegemea tuwe na vijana wanashinda kanisani, wanaomba, wanalala kanisani. Ukitoka kazini tukuja kukesha kanisani, utapiga praise and worship mpaka asubuhi hapa ndani. Utamsifu Bwana, utaimba, utashangilia, utaomba. Mimi kama unakuja kuomba hapa kwa sababu ya kutafuta mapenzi ya Bwana, tutawasha umeme kwa ajili yako. Badala ya kulala huko nyumbani unaangalia sijui movies, sijui unaangalia uko busy una WhatsApp mpaka saa 5 saa 6 usiku, unaishia kwenye frustration na kuchanganyikiwa. Nataka vijana mtumie usingo wenu kujitoa madhabahuni pa Bwana, kumtumikia Mungu wenu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Kuyaweka maisha yenu kwa Bwana, mtumikieni Mungu, mshinde mitaani mnahubiri. Wewe kama umefunga siku 7, majaribu yatatokea wapi Mkristo? Tamaa zitaanzia wapi? Kama umelala kanisani unaomba mpaka saa 9, ukalala tu masaa 3, ukachukua gari lako sijui bodaboda, bajaji, ukawahi zako kazini asubuhi, unaingia kazini huko na attitude nzuri sana ya kiroho. Baada ya kuangalia mabinti mabinti pale, unaona kuna nena kwa lugha kimoyoni moyoni, raka shaka bayanta, hii ni minagashanda rabogoshika, unanena nena tu, umejaa roho, umejaa roho, umejaa roho Bwana. Na kwa sababu uko karibu na Bwana, Bwana anasema ukinikaribia nami nita, kwa sababu uko karibu na Bwana, Bwana anatakiwa karibu naye nawe. Na wakati wote ukiwa karibu na wakubwa, mambo yako yako sawa sawa, mtumishi wa Bwana. Kaa karibu na wakubwa, uko sawa, uko vizuri tu. Na mkubwa juu ya wakubwa wote wa Kalvari. Wa Kalvari, sema amina kwa Yesu Kristo. Wa Kalvari, sema haleluya. Nahangaika na kijana mmoja hapa kwa sababu tu ananyoanyoa panki, anavaa jinsi na labaraba, basi anawagonganisha mabinti, anawavuruga mabinti zangu hapa ndani. Acheni ujinga huu mabinti zangu. Kisha umuona tu na watu wawili, achana naye tena, muandikie barua kali sana, ama email, ama WhatsApp, ama piga simu moja kwa moja. Mimi sikujua kama wewe ni mtu ambaye sio wa maana kabisa. Kama una mambo mawili kwa wakati mmoja, umetuorodhesha sisi kama tuko kwenye foleni ya daktari. Anaorodhesha mtafikia kwenye foleni ile ya kupigiwa kengele ya kusema namba 5 ingia namba 5. Wewe sio namba 5, wewe ni namba 1 binti. Haleluya! Naombea wajane wetu wajitoe kwa Bwana. Mabinti zetu wajitoe kwa Bwana. Vijana wetu wajitoe kwa Bwana. Na kila mtu ambaye ni single kwa sababu moja au nyingine, jitoe kwa Bwana. Nguvu zako, moyo wako, akili zako zijiachilie kwa Bwana. Na Bwana awabariki wote katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kanisa la Bwana liseme amina kwa Bwana Yesu Kristo.
Kanisa letu liko Mbezi Beach A, barabara ya Mwai Kibaki, jirani na Kilimani Close. Ibada zetu za Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 kwa ibada ya kwanza kwa lugha ya Kiingereza na saa 4 kamili mpaka saa 6:30 mchana kwa lugha ya Kiswahili. Wote mnakaribishwa.